Karibu msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 12 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Mpango wa Siri. Katika sehemu ya 11 tulikuwa tumeishia pale ambapo Bwana Khalidi alikuwa amehisi kwamba Olivia amewasaliti na anashirikiana na serikali ya Tanzania kuweza kutibua mipango yao, na akameagiza kwamba apatikane Olivia na akatwe kichwa. Lakini Omari Said Omari akasema kwamba bado nina mashaka kidogo kuhusiana na kauli ya Khalidi kwamba Olivia anatumiwa na serikali. Wote humu ndani tulionana naye na alipokuwa amekuja na sote na ni mashahidi namna alivyokuwa tayari kutusaidia katika kupatikana kwa Edgar. Ni kwa sababu yake Saif yuko hai mpaka leo, alipambana dhidi ya wale waliokuwa wanajaribu kumuua na kumwekea sumu na kuokoa maisha yake. Tunaweka kwamba Edgar yuko hai leo kwa sababu yake yeye. Bila yeye kusingejenga kituo kile cha utafiti nchini Tanzania ambacho kitakuwa na manufaa makubwa sana kwetu. Iweje leo itolewe amri ya kumkata kichwa na wote humu ndani tukawa tunakaa kimya? Akauliza Saidi kwa ukali sana. Saidi yuko sahihi. Sina uhakika Olivia kwamba anatumiwa na serikali. Tumekwisha shirikiana naye mambo mengi hadi sasa. Kama angelikuwa anashirikiana na serikali, tusingefika hatua hii tuliyofikia. Naweza kubaliana ile sababu yake ya kwanza kwamba huenda serikali ya Tanzania imegundua kwamba anashirikiana na sisi na ndio maana akamteka nyara, lakini Olivia kushirikiana na serikali ya Tanzania hilo nalikataa kabisa. Akasema Habiba. Jambo lingine, kama Olivia angelikuwa anashirikiana na serikali, asingekubali mtoto wa rais achomwe sindano ya virusi. Angemjulisha rais mapema na angemuondoa mtoto wake, lakini inaonekana rais amefahamu leo hii kwamba mwanae amechomwa sindano yenye virusi na atakuwa ameambiwa na Olivia. Akasema Abu Dahil. Kama Olivia amemueleza rais kwamba mwanae amechomwa na sindano yenye virusi, tujiulize ni kwa nini amemwambia. Aliamua kutumia njia hiyo kuweza kumshinikiza rais amueleze kuhusu Edgar. Akauliza Habiba. Hata mimi naanza kuhisi hivyo, lakini hatuwezi kuwa na jibu la uhakika hadi pale Olivia atakapopatikana. Hivyo basi tujitahidi kumtafuta Olivia na kumpata ili tufahamu sababu za kutekwa kwake. Binafsi siko tayari kumuona Olivia anakatwa kichwa, labda hadi atakapothibitisha kweli anashirikiana na serikali. Hivyo basi nitahakikisha ninasimama upande wake na kunusuru maisha yake, akasema Saidi Omari. Hapo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 11. Twende pamoja bumper to bumper katika sehemu hapa ya 12 kujua nini kilijiri ndani ya Mpango wa Siri. Mtunzi ni Patrick CK, msimuliaji director Owen, waandaji Simulizi Mix. Inakujia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix ndani ya S Mix App, lakini WhatsApp pia kama unatumia iPhone tucha kupitia 0677062012 kujipatia simulizi mpaka mwisho kabisa. Twende pamoja msikilizaji kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Mpango wa Siri. Saidi, sote hapa hakuna anayetaka au kutamani kumwona Olivia akiwa amekatwa kichwa. Lazima tufanye kila linalowezekana kuweza kumuokoa na tutamuokoa pale tutakapothibitisha kwamba hashirikiani na serikali ya Tanzania. Akasema Habiba, akawa ameendelea na mjadala wa kina kuhusiana na swala lile. Dar es Salaam, Tanzania. Matayo aliendesha gari taratibu akifuata ramani ambayo ilikuwa katika kompyuta yake iliyokuwa iko pembeni. Kwa mujibu wa ramani yake, alikaribia sana kufika eneo ambalo alikuwa anakwenda. Nimekaribia kufika eneo la tukio, natakiwa kuhakikisha eneo lote linakuwa giza ili kuweza kuniwezesha kuingia mahali aliko Olivia bila tatizo lolote. Akawaza Matayo akiendelea kutazama nje. Eneo liko kimya, watu wote wamejifungia majumbani mwao. Matayo akasimamisha gari, akafungua begi lake na kutoa kitu fulani hivi kilichokuwa kimefungwa nyaya kadhaa hivi. Akashuka garini, akatazama pande zote kama kuna mtu, lakini barabara ilikuwa ni tupu. Kwa haraka sana kama ameenda katika nguzo ya umeme ambayo ilikuwa pembeni ya barabara, akapachika kifaa kile katika nguzo ya umeme, akakifunga na gundi, halafu akawa amerejea haraka haraka garini, akaondoka eneo lile. Baada ya umbali mfupi akachukua kifaa mithili ya simu ya mkononi, akabonyeza namba fulani hivi na mlipuko ukatokea katika ile nguzo ambayo kama kile kifaa, na eneo lote likawa giza, umeme ulikatika. Kazi inaanzia hapa, akasema Matayo baada ya umeme ukatika. Matayo akaendelea na safari yake akifuata ramani ile, akafika katika barabara ambayo ilikuwa inaelekea mahali ambako ramani ilionyesha ndiko alikokuwepo Olivia. Alipita barabara ile akaendelea mbele zaidi, akazima gari, akageuka kutazama mbwa wake. Bravo, it's time, akasema huku akiwa anamkuna mbwa wake shingoni. Akachukua bunduki aina ya AS-50 sniper rifle na bastola mbili, akaweka machoni miwani ya kumwezesha kuona vyema kwenye giza, alafu akaweka begi lake lenye vifaa vingine mgongoni, akashuka garini akiwa na Bravo. Wakaanza kutembea hadi walipokuwa wamekuta ile barabara inayoelekea katika nyumba Aliyoko Olivia. Kulikuwa na maua kandoni mwa barabara ile. Matayo akiwa na bunduki yake yenye uwezo mkubwa aliambamba kandoni mwa barabara ile akiwa na mbwa wake wakijikinga na miti ya maua. Alikuwa katika tahadhari kubwa sana. Alikaribia sana kufika katika jumba lile, akamkuna mbwa wake shingoni, akampa maelekezo. Bravo now go. Matayo akamwelekeza mbwa wake ambaye alitoka mbio kuelekea katika ile nyumba. Matayo alivaa miwani yake maalum ya kuonea gizani, akaendelea kunyata huku akiwa anamfuatilia Bravo ambaye alikuwa amemwekea kitu fulani hivi katika mkanda wake ambacho kilikuwa kinamwezesha kuweza kumuona kupitia ile miwani aliyokuwa amevaa. Bravo alikwenda kimya kimya hadi akafika geti la nyumba ile, na taratibu bila kutoka kelele akanusa harufu ya mtu eneo lile, akamsogelea jamaa mmoja ambaye alikuwa amejibanza kandoni mwa geti akiwa amevaa mavazi meusi. Kwa macho ya kawaida haikuwa rahisi kuweza kumtambua. Yule jamaa alishtuka baada ya kumuona mbwa karibu yake, akawasha tochi ili kuweza kumtazama vyema yule mbwa. Matayo Murumbi kupitia miwani yake aliweza kumuona yule jamaa vizuri sana, na kutumia bunduki yake aliyokuwa amefunga kiwambo cha kuzuia sauti akamchapa risasi katikati ya paji la uso, akaanguka chini. Baada ya jamaa kuanguka, Bravo akambana ukuta, akakutana na mtu wa pili ambaye alikuwa amejibanza nyuma ya mti. Matayo akamuona na kumdondosha kwa risasi moja ya kichwa. Kazi kubwa ya Bravo ilikuwa ni kuwatafuta walinzi waliokuwa wamejificha gizani, na Matayo aliweza kuwaona kirahisi sana na kuwamaliza kwa kutumia bunduki yake kubwa ambayo ilikuwa imefungwa kiwambo cha sauti. Hawa walinzi mbona waishi? Akajiuliza baada ya kumwona Bravo akiendelea kuzunguka ile nyumba akiwa anamfuata mwingine baada ya kuhisi harufu ya mtu. Tayari alikwisha wakata pumzi watu 8, lakini bado ilionekanika wapo zaidi. Akaendelea kumfuatilia Bravo, akaona watu watano wakiwa wamekaa katika matofali wakizungumza, wote wakiwa na bunduki. Kuna ulinzi mkubwa sana kuzunguka hii nyumba. Nadhani kwamba ulinzi wote ni kwa ajili ya kumlinda Olivia. Naamini Olivia yuko ndani ya nyumba hii kama ramani ilivyokuwa inaonyesha. Akawaza Matayo na kuelekeza bunduki yake kwa wale jamaa ambao mmoja wao alishtuka na kuruka baada ya kuguswa na kitu. Wenzake walikuwa wakimcheka mwenzao baada ya kumulika tochi na kugundua kwamba kilichokuwa kimemshtua mwenzao alikuwa ni mbwa. Yule jamaa tayari alikuwa amekwisha iweka sawa bunduki yake tayari kwa ajili ya shambulio. Hey, ni mbwa bwana, usiogope. Yule jamaa ambaye aliruka alipoguswa na kitu akaambiwa na wenzake, na ndipo alipotulia na kumwona mbwa mkubwa akiwa yupo karibu yake anaangalia. Katoka wapi mbwa? Akauliza mmoja wao. Wakati wakiendelea kujiuliza, mmoja wao akaanguka. Wakapatwa na mshtuko na kila mmoja akashika silaha yake vyema, maana akaanguka wa pili, wa tatu. Haikujulikana sababu ya kuanguka kwao. Mmoja kati ya wawili waliokuwa wamebaki akainama na kuwatazama wenzake walioanguka ajue sababu ya kuanguka kwao ilikuwa nini. Akajikuta anapigwa risasi ya bega, akaanguka na kutoa mguu na maumivu. Yule mwenzake aliyekuwa amebaki akaiweka sawa bunduki yake, akaanza kuangaza pande zote kumtafuta mtu aliyekuwa amewapiga wenzake risasi, lakini hakuona mtu yoyote. Akamfuata yule mwenzake aliyepigwa risasi ya bega. Alikuwa anavuja damu nyingi sana. Haraka sana akachukua redio ya mawasiliano na kutaka kuwajulisha wenzake, lakini akabonyeza tu, Matayo akampa tiketi ya kuzimu kwa risasi moja iliyotua katikati ya paji la uso. Alibaki yule jamaa mmoja ambaye alikuwa amepigwa risasi ya bega ambaye alikuwa anagugumia tu kwa maumivu. Matayo akanyata na kumsogelea, lakini kabla hata hajamfikia akatokea mtu mmoja ambaye alikuwa na bunduki mkononi. Akamulika tochi na kuwaona wenzake wakiwa wamelala chini wakivuja damu, hawakuwa na uhai. Kwa kasi ya umeme akaitupa bunduki yake na kutoka mbio. Matayo akaacha risasi mbili, lakini alichelewa kwani jamaa yule alikuwa amekwisha potea. Akanyata na kumwendea yule jamaa ambaye alikuwa amepigwa risasi ya bega. Yule jamaa aliweza kusikia hatua za mtu akiwa anamsogelea haraka haraka, akachomoa bastola yake iliyokuwa imefunga kiwambo cha sauti na kujipiga risasi ya kichwa, akafa pale pale. Oh no! Huyu alikuwa ni muhimu sana kwani angeweza kunipa taarifa zote kuhusiana na watu hawa. Akawaza Matayo. Mara Bravo akatokea. Thank you Bravo, akasema Matayo kwa sauti ndogo. Bravo amerejea, nadhani kwamba hakuna huku nje wamekwisha. Nimewaondoa watu 13. Ni wengi sana. Walikuwa wamejizatiti mno kiulinzi, kama ningekuja kichwa kichwa hapa nisingetoka salama eneo hili. Ulinzi huu unanipa uhakika kwamba lazima Olivia yuko hapa ndani ya nyumba hii. Lakini watu hao wenye bunduki nzito kama zina kina nani? Alijiuliza na kutazama pande zote, lakini hakumuona mtu. Akaanza kutembea kwa tahadhari kurejea getini. Mlango wa pembeni ya geti haukuwa umefungwa, akausukuma ukafunguka. Sasa ni zamu ya ndani. Kama nje kulikuwa na watu wengi kiasi hiki, huku ndani wanaweza kuwa zaidi ya wale. Lakini hata kama wakiwa wangapi nitapambana nao. Ni heri nife wakati nakipambana kumwokoa Olivia kuliko kukata tamaa. Sijai kabisa kukata tamaa katika maisha yangu.
Akawaza Matayo na kujibanza katika ukuta wa geti, akaangaza kila upande, lakini hakumwona mtu yoyote yule. Ndani kukimya kabisa, kunaonekana kwamba hakuna mtu yoyote yule. Akawaza, alafu akampa Bravo maelekezo afanye kama alivyokuwa amefanya kule nje. Bravo akatoka mbio huku Matayo akiwa anaendelea kumfuatilia nyuma kwa tahadhari kubwa sana. Walizunguka nyumba ile na hakukuwa na mtu yoyote. Matayo akarejea katika mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya nyumba. Akakiminya kitasa ulikuwa umefungwa. Akatoa vitu fulani hivi katika begi lake na kuchokonoa kitasa, mlango ukafunguka. Matayo akatoa nguo za Olivia katika begi lake na kumwekea Bravo puani. Go find Olivia, akasema Matayo na kumruhusu Bravo aingie ndani ya chumba kile. Matayo akamfuata kwa kunyata. Ndani kulikuwa na kiza, hakukuwa na dalili zozote zile za mtu. Matayo aliendelea kumfuata Bravo ambaye alikuwa amemuongoza kuelekea katika chumba fulani hivi ambacho mlango wake ulikuwa uko wazi. Bravo akaanza kunusa chini kisha akakwaruza sakafu. Olivia was here, akawaza Matayo. She was here. What is she now? Alimaanisha kwamba alikuwa hapa, yuko wapi sasa hivi? Akajiuliza, kisha akakagua kile chumba kwa makini sana. Hakupata chochote cha kumsaidia, akatoka na kuanza kuzunguka katika vyumba vingine. Nyumba ilikuwa tupu, hakukuwa na kitu chochote kile ndani. Hakuna kitu chochote wala dalili zote zile za kuweza kuishi mtu ndani ya nyumba hii, lakini inaonekana kwamba kuna shughuli maalum ambayo inafanyika huko ndani. Inaonekana kulikuwa na mitambo au kompyuta humu, ila zimeondolewa tena. Inaonekana kwamba zimeondolewa haraka haraka, kwani kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo wamevisahau. Who are these people? Akamaanisha watu gani hawa? Olivia alikuwepo ndani ya nyumba hii na amempeleka wapi sasa? Akajiuliza akiendelea kuchunguza kile chumba kilichokuwa kina nyaya nyingi zilizokuwa zimekatwakatwa. Mmoja wa wale jamaa alifanikiwa kukimbia, naamini tayari amewapa taarifa wenzake kwamba walikuwa wamevamiwa na inawezekana wakawa wako njiani na kuja mahali hapa kupambana na mimi. Ngoja niondoke haraka sana kwani hakuna kitu chochote cha muhimu cha kunisaidia hapa. Akawaza Matayo, akawa amemchukua Bravo akatoka haraka haraka ndani ya ile nyumba, wakatembea kwa haraka kuelekea mahala alikokuwa ameacha gari na kuondoka. Bado swali kubwa najiuliza ni kuhusu watu hawa ni akina nani? Kwa nini wamemteka Olivia? Naamini kabisa Olivia alikuwepo ndani ya nyumba ile, lakini ameondolewa na amepelekwa wapi labda? Hali ndio ikuta ndani ya ile nyumba inaonyesha kwamba kuna shughuli fulani ilikuwa ikifanyika mle ndani, lakini wahusika wake waliondoka kwa haraka haraka sana. Kuna kila dalili ya kunithibitisha kwamba watu wale waliondoka kwa haraka sana, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeacha vingine wakashindwa kabisa kuvifungua, ikawa lazimu kuvingoa. Nini ambacho kiliwakimbiza? Akajiuliza. Nje ya jumba lile nimeona walinzi 13 na wote wakiwa na silaha. Namshukuru sana Bravo kwa ndiye aliyenisaidia mimi kuweza kuwatambua na kuwaondoa wale jamaa. Swali najiuliza ni kwamba ndani ya nyumba ile hakukuwa na mtu au kitu chochote kile cha maana. Kwa nini watu 14 wenye silaha wazunguke kulinda nyumba isiyokuwa na kitu chochote kile ndani yake? Matayo akaendelea kujiuliza maswali. Alipita mahali alipokuwa amelipua nguzo ya umeme na kuyakuta magari zaidi ya 5 ya TANESCO na mawili ya polisi wakiwa wamezunguka eneo lile wakifanya uchunguzi. Hakusimama, akaendelea na safari yake. Zoezi la kumtafuta Olivia linazidi kuwa gumu, lakini sikati tamaa, nitahakikisha kwamba ninafanya kila liliwezekanalo hadi nipate mahala alipohamishiwa. Natakiwa pia kumjulisha mama yake ambaye naamini hivi sasa atakuwa hajalala anasubiri simu yangu. Mama yule aliniamini sana, hivyo lazima nimpe mrejesho na kumpa moyo kwamba Olivia lazima atapatikana, ingawa zoezi la kumtafuta halitakuwa rahisi, kwani watu waliomteka nyara ni watu wanaonekana wamejiandaa vya kutosha. Na baada ya wenzao 13 kuuawa, itafanya mapambano ya kumpata Olivia ni magumu zaidi. Akawaza Matayo na kusimamisha gari pembeni ya barabara, akawasha simu yake na kuzitafuta namba za Lucy Temba, mama yake na Olivia, akampigia na simu ikapokelewa haraka haraka. Matayo, nashukuru sana umenipigia baba. Nimekutafuta sana katika namba ambayo ulikuwa umenipa lakini haikuwa ikipatikana. Nilikuwa nataka nikushukuru kwa kazi kubwa uliyoifanya mwanangu, akasema Lucy, na Matayo akapatwa na mshangao. Nilikuwa nimezima simu mama, nimeiwasha sasa hivi tu kwa ajili ya kukupa mrejesho wa ile kazi ambayo nilikuwa nimekuja kuifanya, akasema Matayo. Pole sana baba. Mzee tayari amefika hapo? Akauliza Lucy, na Matayo akashtuka, akaitoa simu sikioni, akatazama jina la aliyekuwa amempigia lilikuwa limeandikwa Lucy Temba, akahisi amekosea namba. Matayo akaita Lucy. Samahani mama, mzee yupo anayemzungumzia? Nazungumzia Gray, baba yake na Olivia. Amekwisha fika mahali hapo ulipokuwa mwelekeza kufuate? Akauliza Lucy. Mama, sielewi. Nimemwelekeza Gray nifuate wapi? Akauliza Matayo. Matayo, si umempigia simu Gray muda si mrefu hapo kumweleza kwamba umefanikiwa kumpata Olivia lakini hali yake sio nzuri na wewe umejeruhiwa kwa risasi, ukamweleza mahala ulipo ili akufuate? Nataka kujua kama tayari amekwisha kufika mahala ulipokuwa umweleza kufuate.
Akasema Rusi. Mama, sielewi unazungumza jambo gani? Simu yangu nilizima na baada ya kuiwasha tu mtu wa kwanza kupigia ni wewe. Nimekupigia kujulisha kwamba nimetoka mahala ambako nilikuwa nimeamini kwamba alikuwepo Olivia. Nimefanikiwa kuweza kuingia ndani ya nyumba hiyo, lakini Olivia sijamkuta, ila kuna kila dalili kwamba Olivia alikuwepo ndani ya ile nyumba na akahamishwa. Mama, kwa ufupi ni kwamba sijafanikiwa kumpata Olivia, lakini si mwisho wa uchunguzi, bado naendelea na operation hii hadi nitakapokuwa nimehakikisha kwamba Olivia amepatikana. Akasema Matayo. Matayo, umesema kwamba hujampata Olivia? Akauliza Lucy Temba huku akiwa na hema haraka haraka. Ndio mama, sijafanikiwa kumpata, lakini bado naendelea na uchunguzi wangu. Alikuwepo katika nyumba ile ambayo programu yangu ilionyesha, lakini ameondolewa na sijui amepelekwa wapi. Mungu wangu, akasema Lucy. Mama, ulisema kwamba kuna mtu alikuwa amepiga simu akijifanya ni mimi na kuelekeza kwamba Olivia amepatikana? Matayo akauliza. Matayo, umenichanganya. Na simu yangu unataka kupasuka kwa mshtuko, alisema Lucy. Mama, nieleze tafadhali nini hasa kimetokea? Akauliza Matayo. Kuna mtu amepiga simu hapa kwa Agrey usiku huu kwa kutumia namba nyingine tofauti na hii hapa. Akajitambulisha kwamba yeye ni Matayo na akadai kwamba amefanikiwa kumpata Olivia, lakini amejeruhiwa kwa risasi. Akamtaka Agrey amfuate mara moja mahala alipomwelekeza ili awapeleke hospitali. Hatukuwa na shaka yoyote kwamba ni wewe, kwani mtu huyo alizungumza akiwa yupo katika hali ya maumivu makali sana, na tukaamini kwamba ni wewe umejeruhiwa. Agrey alitoka na kukufuata. Nimeishiwa nguvu kusikia kwamba sio wewe ambaye uliyepiga simu. Oh my God, akasema Matayo. Mimi sikupiga simu hiyo mama, na wala sina namba za simu za mzee Agrey. Mama, naomba usihamaki, tunachotakiwa kufanya hapa ni kumzuia haraka sana mzee asiende huko mahala anakoelekea, kwani anakwenda katika hatari kubwa sana. Naomba umpigie simu na umtake ageuze haraka sana asiende kwa anakoelekezwa, akasema Matayo. Na Rusi akaisubirisha simu yake na akapiga simu ya Agrey, lakini simu yake haikuwa ikipatikana. Matayo, simu yake haipatikani tena, akasema Lucy akianza kulia. Matayo akahisi miguu ikimtetemeka, akaegemea kiti na kuvuta pumzi ndefu. Mambo yanazidi kuwa magumu, akawaza. Matayo, nitafanya nini mimi? Akauliza Lucy. Mama, huyu jamaa alimuelekeza Agrey amkute wapi? Alimuelekeza aende mtaa wa Msanzi mbele kidogo na jengo la Zawama Sakosi. Kuna jengo la gorofa alijamaliziwa kujengwa, akamtaka wakutane hapo. Mama, ninakwenda hapo sasa hivi. Ngoja nijaribu kumwahi kabla hajafika hapo, akasema Matayo. Akawasha gari akaingia barabarani. Matayo, tafadhali naomba uhakikishe kwamba nampata Agrey. Hakikisha kwamba haingii katika tatizo lolote, akasema Rusi huku akilia. Mama, nitafanya kila niwezalo, lakini nitaomba swala hili usimueleze mtu yoyote hadi nitakapompata Agrey na kumfahamu mtu huyo aliyowapigia simu. Hata kama kuna kitu ambacho nataka ukifahamu. Kuna mtu yoyote ambaye mlimueleza kuhusu mimi kwenda kumtafuta Olivia? Hakuna mtu aliyemueleza baba. Ndio maana ulipokuwa umepiga ile simu moja kwa moja tukaamini kwamba ni wewe, akajibu Rusi. Sawa mama, nitawasiliana nawe baadaye, akasema Matayo na kukata simu. Nani aliyempigia simu mzee Agrey Temba akajifanya kwamba ni mimi? Lazima ni mtu aliyekuwa anafahamu kwamba nilikuwa nimekwenda kumtafuta Olivia. Rusi anakataa kwamba hawajamueleza mtu yeyote yule kuhusu swala hili la mimi kwenda kumtafuta Olivia. Sasa mtu huyo amefahamu vipi kama nimekwenda kumtafuta Olivia? Akajiuliza. Mtu pekee ambaye nimueleza kuhusu mpango wangu ni Tino, ambaye nilichukua silaha kwake. Tino namfahamu sana, hawezi kabisa kufanya kitu kama hiki. Mwingine aliyekuwa amefahamu kuhusu operation hapa ni Ruby. Yule ni mwenzangu na hawezi kabisa kutoa siri zangu. Huyu mtu aliyepiga simu amefahamu vipi kama nilikuwa nakwenda kumwokoa Olivia? Nini hasa lengo la kumpigia Agrey Temba na kumtaka mfuate mahali alipomwelekeza? Matayo akajiuliza maswali ambayo alishindwa kabisa kuyapatia majibu. Lucy hataki kuniambia ukweli, lakini lazima kuna mtu ambaye amemueleza kuhusu mpango wangu wa kwenda kumwokoa Olivia. Ninaanza kupata picha kwamba kuna mtu wa karibu sana na familia ya Agrey Temba ambaye anahusika na tukio la kutekwa kwa Olivia. Mtu lazima atakuwa anawasiliana na watekaji na kuwapa taarifa zote anazokuwa anazipata kutoka kwa kina Agrey. Ninahisi kwamba hata kitendo cha Olivia kuhamishwa, mtu huyo ndiye aliyewapa taarifa watekaji kwamba ninafahamu mahala alipo Olivia na nakwenda kumuokoa, hivyo ndio maana wakamuondoa haraka sana katika ile nyumba. Akawaza na kuongeza mwendo wa gari. Hasa nimepata majibu kwa nini nyumba ile ni tupu na ilikuwa inalindwa na watu 14 wenye silaha. Ulikuwa ni mtego. Walijua lazima nitakwenda pale, hivyo wakawa wamejipanga kunisubiria, lakini kwa bahati mbaya kwa mimi ninazo mbinu nyingi sana zaidi yao. Hii ni hatua kubwa sana ambayo nimeipiga katika kufahamu mahali alipo Olivia, na naamini kabisa nimekaribia sana kumpata. Nikimfahamu mtu ambaye walimueleza kuhusu mpango wangu wa kwenda kumwokoa Olivia, tutakuwa tumeshampata Olivia. Ngoja kwanza nifike mahala ambako amuelekeza Agrey aende.
Naomba nimwahi kabla hajafika mahali hapo, kwani naamini lengo lao ni kumtaka tu aende hapo ili kumuua au kumteka. Watu hao ni wataalamu sana na wamejipanga vizuri sana na wanahakikisha kwamba hakuna kikwazo chochote kitakachojitokeza katika kukamilisha mipango yao. Swala ambalo mpaka sasa sijalipatia majibu, nini sababu ya kumteka Olivia? Ni pesa au kuna sababu nyingine? Akajiuliza Matayo. Majibu yatapatikana baada ya kumpata Olivia. Usiku lazima nikaonane na Lucy nikazungumze naye anieleze kama kuna mtu yoyote ambaye walimpa taarifa zangu, akawaza mtaalamu Matayo. Kaiza akiwa na wataalamu wa kompyuta wa idara yao wakiwa katika zoezi la kufunga mfumo mpya wa mawasiliano baada ya kuondoa mfumo wa zamani ambao ulikuwa umeingiwa na kirusi hatari ukajifunga. Alipigiwa simu. Mpigaji alikuwa ni Zakaria, mmoja kati ya watu waliokuwa katika kikosi kilichokuwa kimekwenda kulinda Kitalu 7 mahali ambako Olivia alikuwa amehifadhiwa awali. Halo Zakaria, akasema Kaiza. Kaiza, akasema yule jamaa akiwa na hema kwa kasi kweli kweli. Zakaria, nini kimetokea? Hebu tulia kwanza unieleze nini kimetokea. Akasema Kaiza. Kaiza, tumevamiwa na watu wasiojulikana na wenzangu wote wameuawa. Unasema? Akauliza Kaiza kwa mshtuko sana. Tumevamiwa na watu wasiojulikana na wenzangu wameuawa. Ukimya ukapita. Zakaria, hebu nieleze taratibu basi, nini hasa kimetokea? Nani wamevamiwa? Tulikuwa tumejipanga tukiendelea na ulinzi, lakini ghafla nikasikia kama mwenzangu mmoja hivi akiwa anagumia maumivu. Nikatoka eneo langu na kwenda kujua kilicho kimemsibu. Nikamulika tochi na kumkuta akiwa amepigwa risasi na wengine wanne wote wakiwa wameshakufa tayari. Nikakimbia huku na mimi nikiwa nakosokosa na risasi. Zakaria weti. I mean, Kaiza kababaika, alihisi mwili kumtetemeka. Kwa sasa uko wapi Zakaria? Kaiza kauliza. Nimekimbia, nimejificha, naomba msaada tafadhali, akasema Zakaria. Zakaria, endelea kukaa mahali hapo hapo ulipo, nitawasiliana na wewe baada ya muda mfupi, akasema Kaiza na kukata simu, akashusha pumzi. Kaiza aliingiwa na hofu kubwa na kumpigia simu Devota. Kaiza, zoezi linakwendaje hapo? Muda gani mfumo mpya utakuwa umekamilika? Akauliza Devota. Devota, kuna tatizo kubwa sana. Tatizo gani Kaiza? P3 unit wamevamiwa. Wamevamiwa? Ndio, wamevamiwa na watu wasiojulikana. Nimepigia simu na Zakaria muda mfupi uliopita akanipa taarifa hizo. Kwa macho yake ameshuhudia watu watano wakiwa wameuawa, akasema Kaiza. Matayo Murumbi, akasema Devota. Matayo Murumbi nani? Kaiza kauliza. Tutazungumza baadaye Kaiza, kwa sasa hivi tujielekeze katika kusaidia watu wetu akasema Devota. Inaonekana kwamba wavamizi wamekwenda na nguvu kubwa sana, ndio maana wakafanikiwa kuweza kuwavamia watu wetu na kuwazidi nguvu. Hivyo basi tunatakiwa kuweza kutuma nguvu kubwa kwenda kutoa msaada wa haraka sana, akasema Kaiza. Kaiza, hatuwezi kutuma kikosi kingine kikubwa kwa haraka bila kujua kinachoendelea Kitalu 7. Chukua watu watatu muende Kitalu 7 mkafanye uchunguzi ili tupate picha halisi ya nini kimetokea na tujue hatua zipi tuchukue. Inawezekana yule aliyepiga simu ameshikiliwa mateka na wavamizi, hivyo tukipeleka watu wetu wengine wanaweza wakavamiwa na kuuawa pia. Nataka ripoti kutoka Kitalu 7 haraka, hivyo achana kabisa na kila kitu unachokifanya sasa hivi. Uende Kitalu 7, akasema Devota. Kaiza alihisi kuchanganyikiwa, aliingiwa na woga mwingi sana. Kwenda Kitalu 7 ni kujipeleka katika hatari kubwa sana. Nimemsikia Devota akitaja jina la Matayo Murumbi. Ni nani huyu? Inawezekana akawa ndiye mvamizi. Akajiuliza Kaiza akiwa anachukua watu watatu kama alivyokuwa ameelekezwa na akaondoka kuelekea Kitalu 7. Devota alipomaliza kuzungumza na Kaiza simuni akampigia Dennis. Dennis, hebu nipe ripoti, mambo yamekwendaje huko? Madam, kazi imekamilika na hivi sasa tuko njiani tunarejea. Hakukuwa na tatizo lolote lile? Akauliza Devota. Hakukuwa na tatizo lolote lile madam. Agri alikuja peke yake kama tulivyokuwa tumeelekeza, akajibu Dennis. Good job Dennis, akasema Devota na kukata simu. Agri Temba tayari tunaye mikononi mwetu. Nina hakika Olivia lazima atafunguka kila kitu atakapokuwa amejua kwamba baba yake tunaye. Kwa sasa hivi nguvu kubwa inaelekezwa kwa Matayo Murumbi. Anaonekana kwamba ni mtu hatari sana. Anapaswa apatikane haraka, vinginevyo ataharibu kila kitu. Ilikuwa ni vyema kwamba tuliwahi kumuondoa Olivia pale Kitalu 7, kwani tusingefanya hivyo angeweza kumuokoa, akawaza Devota ambaye naye macho yake yalionyesha uoga kufuatia taarifa zile za watu wake kuvamiwa na kuuawa. Eneo lote la kuzunguka Kitalu 7 kulikuwa na giza lilikuwa linasababishwa na kukatika kwa umeme baada ya nguzo kulipuliwa na mlipuko. Kaiza na watu wake waliacha gari lao mbali, umbali wa mita 200, wakatembea kwa miguu wakiwa wapo katika tahadhari kubwa sana. Kila alipojaribu kupiga simu kwa watu wake waliokuwa wakilinda nyumba hazikuwa zikipokelewa, hii ikazidi kumpa hofu. Walifika katika geti la kuingilia ndani ya ile nyumba na kukuta mtu wa kwanza akiwa amelala chini amekwisha kufa. Wakamgeuza na kutazama, alikuwa amepigwa risasi katika paji la uso. Damni, Kaiza akasema kwa hasira.
Wakaendelea kuzunguka ukuta uliokuwa umezunguka ile nyumba na kukuta miili ya watu 13. Hii ni mara ya kwanza tukio kama hili linatokea katika idara yetu. Nani kawaua watu hao wote? Akajiuliza Kaiser na kumpigia simu Zakaria, akamtaka afike pale kitalu 7 kwani wao tayari walikwisha fika. Haraka haraka akawaelekeza watu aliokuwa amekwenda nao waingize miili yote ndani, kisha akawasiliana na Devota kumjulisha kile ambacho alichokuwa amekikuta. Devota, ni hali ya kusikitisha sana iliyoko hapa. P3 unit imekwisha. Watu 13 wote wameuawa isipokuwa Zakaria peke yake. Kitu cha kushangaza, karibu wote wamepigwa risasi za kichwa. Inaonekana kwamba wauaji walikuwa wanalenga vichwani bila wao kuwa na taarifa, na ndio maana wameweza kuua timu nzima, akasema Kaiser. Kaiser, hilo aliloniambia limenipa mshtuko mkubwa sana. Haijawahi kutokea kupoteza watu wengi kiasi hicho. Haraka sana miili yote iliyokuwa imewahi iondolewe hapo na kuletwa hapa kitalu namba 2 tuihifadhi. Vipi hapa maeneo ya karibu hakuna taharuki yote ile? Hakuna wananchi ambao wanaishi maeneo ya karibu ambao wamefika eneo la tukio baada ya kusikia milio ya risasi? Eneo liko kimya kabisa Devota, na inaonekana kwamba majirani wa eneo hili hawafahamu kilichotokea. Nahisi kwamba wauaji walitumia bunduki zenye vyombo vya kuzuia sauti na kuua watu wetu kimya kimya, akajibu Kaiser. Sawa Kaiser, hakikisha kwamba miili hiyo inaondolewa haraka sana eneo hilo, akasema Devota na kukata simu. Haya ni maajabu. Hadi nitakapoiona miili ya watu wetu ndipo nitakapoamini kama hili ninachoambiwa na Kaiser ni kitu cha kweli. P3 unit ni kikosi tegemezi kabisa katika idara yetu, na kina watu waliokuwa wamepata mafunzo ya hali ya juu nje ya nchi. Ni watu ambao tumekuwa tukiwatumia katika operation mbalimbali na hawajawahi kabisa kushindwa au kuuawa hata mmoja wao. Imetokeaje leo wakauawa wengi kiasi hicho? Huyu Matayo Murumbi ni kiumbe wa aina gani anaweza kuwaua watu wote hao kirahisi namna hii? Akajiuliza Devota. Nilitegemea swala hili lingelikuwa dogo na kumalizika bila hata matatizo, lakini sasa tayari limechukua sura mpya kabisa na limekuwa kubwa. Ameingia Matayo Murumbi na kuharibu mchezo wote. Ngoja nimjulishe rais kilichotokea, akawaza Devota na kumpigia simu Dr. Evans. Devota, habari za usiku, mambo yanakwendaje hapo? Kila kitu kimekwenda vizuri? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, mambo yanakwenda vyema. Tumefanikiwa kumuhamisha Olivia na kumleta hapa kitalu namba 2 kama ulivyokuelekeza. Vile vile tayari tumeshampata Agrey Temba. Na hivi tunavyoongea huko njiani analetwa hapa kitalu namba 2. Akasema Devota. Very good. Vipi kuhusu Matayo Murumbi? Uliweka kikosi cha kuweza kumsubiri pale kitalu namba 7? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, tumepata mafanikio katika sehemu zote, lakini kuna tatizo kidogo katika upande wa Matayo. Kuna tatizo gani tena Devota? Mmeshindwa kumpata Matayo? Hajafika kitalu namba 7? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, hivi sasa Kaiser na timu ndogo nimewatuma kwenda kitalu namba 7 baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mmoja kati ya watu wetu aliyekuwa ndani ya P3 unit kwamba kumetokea wavamizi na wameua watu wetu. Kaiser amefika hapo na taarifa aliyonipa ni mbaya sana. Watu 13 wameuawa isipokuwa mmoja tu, akasema Devota na kumshtua sana Dr. Evans. Kikosi kizima kimeuawa? Imewezekanaje kuua watu wote hao? Akauliza. Amesalia mmoja tu Mheshimiwa Rais. Kasalia mtu mmoja si kusalia mtu mmoja si hoja. Ninachokitaka kufahamu ni namna hawa watu walivyouawa. P3 ni kikosi maalum katika idara yetu chenye mafunzo ya hali ya juu sana. Ndicho kikosi tegemeo. Wamefanya operation nyingi sana na hakuna operation hata moja ambayo waliwahi kumpoteza mtu. Nini ambacho kimetokea hadi wauawe wote hao? Unaweka kwamba ulipeleka P3 unit kweli? Ndio Mheshimiwa Rais, kikosi kilichokwenda kulinda pale kitalu 7 ni P3 unit, akajibu Devota. Matayo Murumbi. Matayo, akasema Dr. Evans huku akiwa anasikika akigonga gonga meza kwa hasira sana. Ni kiumbe wa aina gani huyo? Akauliza Dr. Evans na ukapita ukimya. Devota, huyu mtu tayari amevuka mpaka, na kama tusipokuwa waangalifu atavuruga kila kitu. Hiki alichokifanya leo ni tangazo la vita, hivyo tunapaswa kumsaka kwa kila uwezo tulionao na kuhakikisha kwamba anapatikana. Bila kumpata Matayo Murumbi tumekwisha. Nataka mpaka kufikia kesho asubuhi nipate mikakati yako ya namna ya kuweza kumpata Matayo. Kama hauna mikakati au uwezo wa kuweza kumpata, nieleze ukweli ili niweze kutumia vyombo vingine kuweza kumpata, lakini na imani na idara yako kuwa hamwezi kushindwa kumpata Matayo, akasema Dr. Evans. Ni sawa Mheshimiwa Rais, tutafanya hivyo, akasema Devota. Devota, kwa sasa baada ya kumpata Agrey Temba, hakikisha kwamba unamfungua Olivia. Na uhakika mkubwa kwamba kwa kumtumia baba yake lazima atafunguka kila kitu. Hakikisha kabla ya mapambazuko uwe tayari umeshafahamu kila kitu kuhusu Olivia na IS, akasema Dr. Evans na kukata simu. Matayo Alipunguza mwendo wa gari alipokuwa ameona bango kubwa limeandikwa Zawama Saccos katika mtaa wa Msanzi, na mbele kidogo akaliona jengo la gorofa ambalo halijamalizwa. Mbele ya jengo hilo kulikuwa kuna jengo jingine la gorofa lililokuwa na maduka. Akasimamisha gari lake pale karibu na uzio wa jengo lile lilikuwa naendelea kujengwa. Akashuka, akaangaza pande zote kuhakikisha usalama wake. Kulikuwa na magari machache yakipita barabarani. Kuzunguka jengo lile kulikuwa kuna uzio wa mabati. Akaingia ndani ya uzio ule, akaliona gari moja lilikuwa limeegeshwa. Akalisogelea na kuchungulia ndani, hakukuwa na mtu. Akaingia ndani ya lile jengo, akaanza kuchunguza kama kuna mtu yoyote yule mle ndani. Akalikagua jengo lote, lakini hakukuwa na mtu yoyote yule. Akashuka na kwenda katika lile gari, akanyonga kitasa, mlango ulikuwa umefungwa. Akatoa simu na kumpigia Lucy Temba, mke wa Agrey. Matayo, umekwisha fika mahali hapo? Akauliza Lucy. Ndio mama, nimekwisha kufika. Umempata Glay? Amekwisha fika hapo? Akauliza kwa wasiwasi. Mama, nataka kufahamu mzee aliondoka nyumbani na gari aina gani? Aliondoka na gari lake aina Land Cruiser V8 rangi nyeusi, akasema Lucy, na Matayo akabaki kimya. Matayo akaita Lucy. Sawa mama, asante. Nitakupigia simu muda si mrefu, lakini kwa sasa hivi ninaomba usimweleze mtu yoyote swala hili, akasema Matayo na kukata simu. Tayari amemchukua Glay. Hili swala linazidi kuwa gumu. Naamini watu hao waliomchukua Olivia ndio hao hao waliomteka baba yake. Ni kikundi gani hiki? Nini hasa malengo ya kuwateka Olivia na babake? Ninaanza kupata picha kwamba swala hili ni zaidi ya fedha. Baada ya Olivia kutekwa, tuliamini kwamba watekaji walifanya vile ili kuweza kujipatia fedha kutoka kwa familia yake, lakini sasa baada ya babake pia kutekwa, ninaanza kuhisi kwamba hili swala ni kubwa zaidi ya tunavyolichukulia. Ngoja niende kwa Rusi, nitapata majibu yote, akawaza Matayo na kuingia katika gari lake akaondoka kuelekea nyumbani kwa Agrey Temba. Najaribu kuunganisha matukio yote ambayo yanahusiana na kutekwa kwa Olivia, lakini bado sijapata picha nzuri yanachoweza kukipata mpaka hapa nilipokuwa nimefika ni kwamba kuna mtu au watu ambao wapo karibu sana na familia yake na Olivia ambao wanahusika katika tukio hili. Ni Lucy pekee anayeweza kusaidia kupata ufumbuzi wa suala hili kama atakuwa tayari kunieleza ni nani ambaye waliokuwa wamempa taarifa za mimi kwenda kumwokoa Olivia, akawaza Matayo. Kabla hajafika nyumbani kwa bilionea Agrey Temba, akampigia simu Lucy kumjulisha kwamba amekaribia kufika nyumbani kwake, hivyo awataarifu walinzi wake. Alipofika getini tayari taarifa zake zilikuwa zipo kwa walinzi, wakamfungulia geti akaingia ndani na kumkuta Lucy Temba akiwa amesimama katika kibaraza akimsubiri. Alihisi kuchanganyikiwa baada ya kumwona Matayo akishuka katika gari peke yake. Matayo, yuko wapi Agrey? Akauliza Lucy. Mama, tunaweza kuzungumza nani tafadhali? Matayo akaomba. Lucy akamuongoza akaingia ndani. Matayo, hebu naomba usiniambie kwamba umemkosa Agrey, akasema Lucy, midomo ilikuwa inamtetemeka. Mama, nimemkosa Agrey. Samahani sana nilichelewa kufika mahala walikuwa wamepanga kwamba wakutane. Nilichokuta pale ni gari la Agrey tu ambalo lisema kwamba alikuwa ameondoka nalo hapa nyumbani, akasema Matayo. Oh, Agrey, Agrey mume wangu, akalia Lucy. Matayo akamfuata. Mama, usipige kelele tafadhali. Unatakiwa kuwa na nguvu hasa katika kipindi hiki kigumu, akasema Matayo. Mambo gani ambayo yanatokea? Alianza Olivia na sasa amefuata babake. Nani hao ambao wanatuandama namna hii? Akasema Lucy akaendelea kulia. Mama, kuna jambo ambalo nataka kulifahamu kutoka kwako ambalo litatupa mwangaza kuhusiana na matukio haya yanayoendelea ndani ya familia yako. Nitakuomba unieleze ukweli bila kunificha, akasema Matayo. Kitu gani ambacho nataka kukifahamu Matayo? Akauliza Lucy. Mama, nimefika mahali ambako ninaamini kwamba Olivia alikuwa amefichwa. Nimekuta nyumba ikiwa tupu, ila kuna kila dalili kwamba Olivia alikuwepo pale, lakini alihamishwa. Nikawa bado natafakari kuhusu swala la Olivia, likajitokeza swala la Agrey. Alipotekwa Olivia, nilizani kwamba watekaji wana lengo la kujipatia fedha, lakini baada ya kutekwa babake pia nimetafakari na kuona swala hili ni zaidi ya fedha. Lengo la watekaji si kujipatia fedha, kuna jambo jingine kubwa zaidi ya fedha. Kikubwa zaidi nilichokipata katika matukio haya mawili ni kwamba kuna watu au mtu ambaye yupo karibu yenu sana anashirikiana na watekaji. Ukiacha wewe na Agrey, sikuwa nimemueleza mtu mwingine yoyote kama ninafahamu alipo Olivia na ninakwenda kumuokoa. Najiuliza kama sikumueleza mtu mwingine juu ya jambo hili, mtu aliyempigia simu Agrey na kujifanya ni mimi alipata wapi taarifa zangu? Jibu nalolipata ni kwamba mtu huyo alipata taarifa hizo za mimi kwenda kumuokoa Olivia kutoka kwenu hapa. Endapo kama nikimfahamu huyo mtu, tutakuwa tumeshapata mwanga mkubwa sana na itatusaidia katika kumpata Olivia na babake. Mama, nimekuja hapa kuomba unieleze ukweli, nani ambaye mlikuwa mmemueleza kuhusu mimi kufahamu mahala alipo Olivia? Akauliza Matayo. Lucy Temba akafuta machozi na kusema, hakuna mtu yote aliyemueleza kuhusu swala la wewe kufahamu mahala alipo Olivia. Tunafahamu ni mimi na Agrey, hakuna mtu mwingine anayejua.
Akasema Rusi Temba. Mama, hili nalokuomba unieleze ni la muhimu sana. Na nakuhakikishia kwamba kama tukimfahamu mtu huyo tutakuwa tumeshampata Olivia na babake. Ninaomba mama usinifiche kitu, hata kama umemweleza mwanao au mtu wako wa karibu, niambie, usihofu. Na uhakika wa kwamba kuna mtu ambaye yupo karibu yenu anashirikiana na watekaji, na ndio maana Olivia alihamishwa haraka sana mahali alipokuwa amefichwa baada ya kupata taarifa kwamba nilikuwa ninakwenda kumuokoa. Kama mtu huyo asingelikuwa na taarifa hizo, hivi sasa ningekuwa nimejana na Olivia, lakini nimemkosa baada tu ya kuhamishwa na taarifa za mimi kwenda kumfuata Olivia. Naamini umezipata kutoka hapa. Mama, kama kweli unataka tumpate Olivia na babake, naomba uniambie nani ulimpa taarifa za kwamba mimi nakwenda kumtafuta Olivia kule Gamboni? Matayo, hakuna mtu yote ambaye tumemweleza. Na kuhakikishia baba kwamba hakuna mtu yote ambaye tumemweleza. Kama ungelikuwa na mtu yote mimi nikisha kueleza. Mafikiria tena tafadhali, ni muhimu sana. Kumbuka hata kama kulikuwa na mtu yeyote yule ambaye alikuwa hapo karibu yenu wakati mkiwa mnazungumza wewe na Grey. Hakuna Matayo. Ulipoondoka tulikuwa na wageni wetu hapa tuliokuwa umewaacha. Wakaja tena wengine, na walipokuwa wameondoka mimi na Aggrey tukawa tumeenda chumbani kwetu. Hatukuzungumza tena kuhusu swala lako. Akasema Rosi. Mama, nisikilize vizuri. Wewe na familia yako tayari mpo katika hatari, na mtu ambaye anaweka maisha yenu hatarini yupo karibu yenu sana. Na kama tukiweza kumfahamu basi tutaweza kumpata Olivia na Grey. Kwa sasa wakati tukiwa tunaendelea kumtafuta mtu huyo ni nani, nitakuondoa hapa na kukupeleka sehemu salama kabisa ambako utakaa hadi hapo swala litakapokuwa limepatiwa ufumbuzi. Hapana Matayo, siendi kokote. Kama kuna mtu ambaye anaiandama familia yetu basi aje aniulie hapa hapa nyumbani kwangu, siendi kokote. Akasema Rosi. Mama, upo katika hatari kubwa. Nataka kusaidia uwe salama wakati tukiendelea kuwatafuta Olivia na babake. Matayo, nimekwambia siendi kokote. Kama yuko huyo ambaye anaiandama familia yangu, anifuate hapa hapa, sitamuogopa. Mama, nataka nikupeleke sehemu salama. Matayo, stop. Nimesema siendi sehemu yoyote ile. Tafadhali, kama una uhakika yupo mtu ambaye anaiandama familia yetu, basi mtafute na hakikisha kwamba unampata, lakini mimi nitaendelea kukaa hapa hapa kwangu nikiwasubiri mume wangu na mwanangu kama watapatikana. Akasema Rose. Olivia na Glay watapatikana mama, lakini nitahitaji sana ushirikiano wako, na ndio maana ninataka uniambie kama kuna mtu ambaye umemweleza kuhusu mimi. Ni huyo pekee atakayeweza kulifumbua fumbo hili, akasema Matayo. Matayo, nimekuambia kwamba hakuna mtu yoyote tuliyemwambia kuhusu wewe. Sawa mama, nimekuelewa. Nitafuta namna nyingine ya kuweza kufanya kuweza kumfahamu mtu huyo. Na kwa kuwa umekataa wazo langu la kuondoa hapa na kupeleka sehemu salama, ninakushauri uimarishe ulinzi hapa nyumbani kwako. Usipokee simu ya mtu usiyemfahamu na usimweleze mtu yoyote jambo lolote kuhusiana na mimi. Ukipigiwa simu hata na simu ya mumeo au mwanao kwamba uende sehemu fulani, tafadhali usifanye hivyo, nijulishe kwanza. Nitakupa namba ya asili ambayo mimi na wewe tutakuwa tunawasiliana, akasema Matayo. Tafadhali hebu watafute Aggrey na Olivia. Nitakufa kama hawatapatikana, akasema Rose. Usihofu mama. Na kuahidi kwamba nitawatafuta Aggrey na Olivia, nitahakikisha kwamba lazima wanapatikana. Lakini naomba sana ushirikiano wako mkubwa sana, hasa katika kumtafuta mtu huyu ambaye yuko karibu yenu, ambaye ndiye anayeratibu matukio haya yote ya utekaji ndani ya familia yako. Akasema Matayo na kumpa Rusi maelekezo kadhaa, alafu akaondoka kurejea nyumbani kwake. Baada ya Matayo kuondoka, Lucy akachukua simu na kumpigia Dr. Evans. Lucy, habari za usiku? Akauliza Dr. Evans. Habari si nzuri Dr. Evans. Nafahamu Lucy, hata mimi mpaka sasa hivi sijalala, ninaendelea tu kuwasiliana na viongozi wa jeshi la polisi kila mara na kupata ripoti za maendeleo ya uchunguzi. Usiwe na hofu yoyote ile, ninakuhakikishia kwamba Olivia atapatikana tu, akasema Dr. Evans. Dr. Evans, tatizo limezidi kuwa kubwa. Aggrey naye ametekwa usiku huu. Aggrey ametekwa? Akauliza Dr. Evans kwa mshangao kana kwamba hajui chochote kilichotokea. Ndio, ametekwa usiku huu. Oh my God. Ametekwa vipi? Wamekuja hapo nyumbani watekaji wakamchukua. Hebu nieleze mazingira ya kutekwa kwake Lucy, akasema Dr. Evans. Mapema leo jioni alikuja kijana mmoja hivi akajitambulisha kwetu kwamba anaitwa Matayo Mulumbi, akadai kwamba yeye ni mpelelezi na anafahamu mahala alipo Olivia. Akatuomba tumpe ruksa ya kwenda kumuokoa Olivia. Aggrey alisita, lakini mimi nikawa nimemwamini na kumtaka afanye uchunguzi wake na amlete Olivia nyumbani. Saa kadhaa baada tu ya Matayo kuondoka, Aggrey akapigiwa simu na mtu mmoja hivi ajitambulisha kwamba ni Matayo Mulumbi na kumweleza Aggrey kwamba amefanikiwa kumpata Olivia lakini amejeruhiwa na anahitaji msaada, hivyo akamtaka Aggrey amfuate, akamwelekeza sehemu ya kuweza kumkuta. Sote tuliamini kwamba ni Matayo Mulumbi, lakini baadaye baada ya Aggrey kuondoka nikapigiwa simu na Matayo Mulumbi akaniambia kwamba amemkosa Olivia, na ndipo hapo niliposhtuka sana. Matayo alikana kupiga simu yoyote ile Nikamwelekeza aende mara yule jamaa alipokuwa mpango kukutana na Agrey, akalikuta gari la Agrey lakini mwenyewe hakuwepo na simu yake hata haikupatikana tena. Tayari mume wangu ametekwa, akasema Lucy na kuanza kudondosha machozi. Lucy, hebu nyamaza kulia. Umefanya vyema kunipa taarifa hizi. Kwa maelezo ulionipa ni wazi kabisa huyo Mathayo Mulumbi anaonekana anahusika katika tukio hilo la kutekwa kwa Agrey. Huyo ndiye ambaye atakayekuwa ni mshukiwa wetu wa kwanza kabisa na anatakiwa kufanyia uchunguzi mkubwa kujua uhusika wake katika sakata hili, na nitaomba ushirikiano wako mkubwa Lucy ili tuweze kumpata. Kesho nitatuma timu ya wapelelezi hapo kwako na utampigia simu Mathayo, utamuomba muonane nyumbani kwako, na akishafika atakamatwa, atahojiwa na kuonyesha watu anaoshirikiana nao. Lucy, nakuhakikishia kwamba tukimpata huyo jamaa tutakuwa tumeshampata Olivia na babake. Huyo jamaa anafahamu kila kitu kinachoendelea, akasema Dr. Evans. Hata mimi nahisi huyu Mathayo si mtu mzuri kabisa. Agrey alinionya kuhusu kumwamini, lakini sikutaka hata kumsikia. Niliamini kwamba tumepata mkombozi wa kutusaidia kumpata mwanetu. Yote haya ni makosa yangu. Asante sana Dr. Evans kwa kunifumbua macho kuhusu huyu jamaa. Hata usiku huu amekuja hapa na akanitaka eti anipeleke sehemu salama. Nikakataa kata kata kumwambia siwezi kutoka nyumbani kwangu. Sikujua kumbe alikuwa na malengo yake tu, shetani yule, akasema Lucy Temba kwa hasira sana. Umefanya vyema sana Lucy kumkatalia, kwani kama ungelikubali hata mwenyewe nadhani kwamba ungeungana na kina Agrey, akasema Dr. Evans. Lakini huyu jamaa anataka nini kwetu? Mathayo ni mpelelezi kama nilivyojitambulisha kwenu, na ninaamini kwamba kuna watu ambao wanamtumia kufanya anayoyafanya. Tukimpata atahojiwa na atawataja wale ambao wamemtuma afanye matukio ya mabaya. Lucy, narudia tena kukuhakikishia kwamba tutawapata Olivia na Gray. Nashukuru sana Evans, tafadhali naomba ufanye kila uwezalo kumpata Olivia na Gray. Nitakufa kama wasipopatikana, akasema Lucy. Niamini mimi Lucy, watu hao watapatikana, akasema Dr. Evans na kuagana na Lucy Temba. Upande mwingine wa simulizi, Lucy amekana kabisa kumuuliza mtu yote kuhusu mimi na mpango kwenda kumwokoa Olivia mara alikuwa amefichwa. Japo nakataa hajamuuliza mtu, lakini naamini kabisa kwamba taarifa ile imevuja kutokea kwao, na ndio maana watekaji wakawahi kabisa kumhamisha Olivia toka sehemu ambapo walikokuwa wamemficha. Kwa nini hataki kuwa mwazi ili niweze kuwasaidia pamoja na familia yake? Hata hivyo bado sijakata tamaa, nitaendelea kumsaka tu mtu huyo hadi nitamfahamu. Kwani ndiye anayefahamu alipo Olivia pamoja na babake Agrey. Mimi nikatuliza akili, nilitafakari jambo hili nijue namna ya kuweza kufanya, akawaza Mathayo. Saa 8 za usiku akafika nyumbani kwake, akafungua mlango wa gari Bravo akashuka. Thank you Bravo, umefanya kazi nzuri sana leo, akasema Mathayo na kumrejesha Bravo katika nyumba yake. Akaingiza ndani silaha zake. Wale jamaa walikuwa na bunduki kali sana ambazo nimezitazama zilikuwa ni M4 cabin. Ni kampuni ya ulinzi au ni kikundi cha watu ambao wamekodishwa kuifanya ile kazi? Kama ni kampuni ya ulinzi, wanawezaje kuwa na silaha za namna ile? Serikali wanafa. Mathayo alitolewa mawazoni baada ya simu yake kuita. Alikuwa ni Ruby. Halo Ruby, akasema Mathayo. Mathayo, unaendeleaje? Nimekuwa na wasiwasi sana, nilikutafuta lakini simu yako haikuwa ikipatikana. Uko wapi Midei? Nimerejea nyumbani kwako muda mfupi uliopita. Umefanikiwa kumpata Olivia? Akauliza Ruby. Hapana, sikufanikiwa kumpata, akajibu Mathayo anamuuliza Ruby kila kitu kilichokuwa kimetokea katika ile nyumba alimokuwa amefichwa Olivia. Dah, akasema Ruby. Kitu nilichogundua kufuatia kilichotokea usiku huu, kuna mtu wa karibu sana na familia ya kina Olivia ambaye anashirikiana na watekaji, na huyo ndiye ambaye aliyewapa watekaji taarifa kwamba nakwenda kumwokoa Olivia, na wakamuondoa haraka sana kabla sijawasili pale. Ili kuweza kuwapata Olivia na babake, lazima kumfahamu mtu huyo ambaye yuko karibu sana na familia yao na anafahamu kila kinachoendelea. Hapo ndipo nilipokuwa nimefikia kwa usiku Ruby. Akasema Mathayo, pole sana Mathayo. Japokuwa hujampata Olivia, lakini ulichokigundua kuhusu uwepo wa mtu mwenye ukaribu na familia yake na Olivia ni kitu kikubwa sana. Mathayo, nimekupigia hapa kujulisha kuhusu jambo moja muhimu sana ambalo nimeligundua. Uliponipigia simu na kunipa taarifa za tukio hili, nilirejea nyumbani mara moja kuangalia ujumbe uliokuwa umetumwa katika kompyuta yangu. Kama nilivyotegemea, kirusi chetu kimefanikiwa kuiba mafaili mengi na kuyatuma katika kompyuta yangu. Toka nimerudi, nimekuwa nikipitia mafaili hayo na sijafanikiwa kuweza kuyamaliza, ni mengi sana. Mathayo, swala hili ni kubwa zaidi ninavyofikiria, akasema Ruby. Kwa nini unasema hivyo Ruby? Umegundua nini huko? Akauliza Mathayo.
Mafaili yaliyotumwa kwangu yanaonyesha kwamba yanatoka katika idara ya siri ya usalama wa ndani wa taifa, akasema Ruby. Ruby, hebu subiri kidogo. Unasema kwamba kuna kitu kinaitwa idara ya siri ya usalama wa ndani wa taifa? Sijawahi kabisa kusikia kitu kama hicho. Hata mimi ni mara yangu ya kwanza kufahamu kwamba kuna idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi. Inaonekana kwamba haina muda mrefu kuanzisha kwake na inaendeshwa kwa siri bila kujulikana, akasema Ruby. Je, Olivia ametekwa na idara hii ya serikali? Matayo kauliza. Nashujaa kuamini hivyo kwa sababu namba zile ulizompa Olivia zimepigwa kutoka idara hiyo ya serikali, hivyo ni wazi kabisa wao ndio waliomteka Olivia. Hata kama si wao, basi kuna kitu ambacho wanakifahamu kuhusu Olivia, akasema Ruby, na ukapita ukimya mfupi. Awali nilidhani kwamba watekaji walikuwa na shida ya fedha, lakini baada ya tukio la kutekwa kwa kile Temba nilianza kuhisi swala hili ni la zaidi ya kupata fedha. Nilikuwa najiuliza maswali kuhusiana na silaha walizokuwa nazo wale watu niliokuwa nimeona kule Gamboni usiku wa sasa. Nimepata jibu kwa nini walikuwa na bunduki nzito kama zile, akasema Matayo. Matayo, swali ambalo linaibuka hapa ni nini sababu ya serikali kuwateka Olivia na babake? Akauliza Ruby. Hilo ni swali zuri sana kuanzia uchunguzi. Nafahamu serikali wanaweza wakateka mtu kama ni hatari pale tu anapoonekana ni hatari kwa usalama wa nchi. Unadhani familia ya Olivia ni hatari kwa usalama wa nchi? Akauliza Ruby. Nimekuwa karibu na Olivia kwa miezi kadhaa sasa. Mambo yake mengi nafahamu, chumba chake naingia kama kwangu. Sijawahi kuhisi hata mara moja Olivia anaweza kuwa ni hatari kwa usalama wa nchi. Hata kwa kumwangalia tu machoni Olivia hawezi kabisa kuwa hatari kwa usalama wa nchi. Hata hivyo bado swali linabaki pale pale, kwa nini idara hii nyeti ya serikali wamteke Olivia? Naamini ipo sababu kubwa sana, akasema Matayo. Matayo, hili swala ni kubwa. Tunapaswa kuweza kulichimba kwa undani sana hadi tupate sababu ya Olivia na baki kutekwa na idara ya serikali ambayo inahusika na usalama wa ndani ya nchi. Ninakuja Dar es Salaam. Unasemaje Ruby? Matayo akauliza. Nakuja Dar es Salaam, siwezi kukuacha ukaifanya kazi peke yako. You need help and I'm the one to help you, so I'm coming to Dar es Salaam. Ndio hivyo akimwambia kwamba unahitaji msaada na mimi ni mmoja kati ya watu wanaotaka kukusaidia. Kwa hiyo nakuja huko Dar es Salaam. Ruby, asante sana kwa kujitolea kuja Dar es Salaam, lakini sidhani kama kuna ulazima wa kuja huku. Sitaki kuingia katika hatari Ruby. Unaweza kunisaidia hata kama ukiwa huko London. Hapana Matayo, lazima nije Dar es Salaam. Wewe ni rafiki yangu na siogopi kuingia katika hatari kwa kuweza kusaidia. Hili swala ni kubwa Matayo, hivyo kubali au kataa, unanihitaji sana. Unamhitaji vile vile Papi Gosugosu kwa ajili ya kusaidiana naye. Matayo, watu waliomteka Olivia ni taasisi ya serikali na tayari wamekwisha kufahamu, na hivi tunavyozungumza watakuwa na kufuatilia sana. Hivyo unahitaji mtu kama Gosugosu kwa ajili ya kuweza kusaidiana naye. Tayari nimepata tiketi katika ndege ya shirika la ndege la Visili itakayokuwa imeondoka kesho saa 2 za asubuhi hapa London kupitia Cairo, na saa 1 za jioni nitakuwa niko Dar es Salaam. Jiandae kunipokea, akasema Ruby. Asante sana Ruby, sijui nikushukuruje kwa kuamua kuja kunisaidia. Ni wazi kwamba ninakuhitaji sana katika swala hili. Nitawasiliana pia na Gosugosu ambaye kwa sasa hivi yuko Dubai, atakuja na kwa pamoja tutatengeneza timu nzuri sana kuweza kushughulikia swala hili, akasema Matayo. Matayo, nahakikisha kwamba tutamaliza swala hili na imani kubwa sana na wewe, na hatujawahi kabisa kushindwa chochote tukiwa tuko pamoja. Najua Olivia ana umuhimu mkubwa sana kwako, hivyo binafsi nitajitolea kila niwezalo kuhakikisha kwamba anapatikana akiwa yuko hai yeye pamoja na baba yake. Nashukuru sana Ruby. Tafadhali hebu naomba unitumie orodha ya vitu vyote unavyokuwa unavihitaji ili kesho asubuhi nianze maandalizi, akasema Matayo na kuandika orodha ya vitu ambavyo Ruby angeweza kuvihitaji, alafu wakaagana. Ni mara ya kwanza nasikia kuna idara ya siri ya usalama ndani ya nchi. Zipo taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinahusiana na masuala ya usalama wa nchi kama jeshi la polisi, idara ya usalama wa taifa na kadhalika. Nini hasa majukumu ya idara hii ya siri ya usalama wa ndani wa nchi? Ninapata kasi kuhusiana na malengo ya kuanzisha kwake wakati zipo taasisi zenye kushughulikia masuala haya ya usalama wa nchi kwa ujumla. Kwa kuwa tayari Ruby anayo mafaili ambayo yalikuwa yameibiwa na Kirusi kutoka katika idara hii, tutaichunguza na kujua kazi yake ni zipi hasa. Akawaza Matayo na kuchukua simu na kutafuta namba za Gosugosu akampigia. Halo Matayo, habari za Dar es Salaam? Akauliza Gosugosu. Au kukwema kabisa Papi Gosugosu, mambo yanakwendaje huko Dubai? Kila kitu kinakwenda vizuri kabisa mkuu. Gosugosu, nimekupigia usiku huu, ninakuomba kesho uje Dar es Salaam, kuna kazi imejitokeza hapa. Kazi gani mkuu wangu, ya kibiashara? Si kibiashara Gosugosu. Kuna mtu wangu wa karibu sana ambaye anaitwa Olivia Temba ametekwa jana na watu wasiojulikana, hivyo Nimejikuta sina namna zaidi ya kuweza kuingia katika operation ya kumtafuta. Nahitaji sana msaada wako. Nimezungumza na Ruby hapa, atakuja kesho saa 1 za jioni hivyo na kuomba nawe uje ili tuweze kuunda timu nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba tunamsaka Olivia na kumpata. Au sio Matayo, unakuja kesho. Kuna ndege Emirates ambayo inaondoka hapa Dubai kesho saa 4 na robo kuja Dar es Salaam. Nitakata tiketi niweze kuja na ndege hiyo. Nitakujulisha kila kitu kuhusiana na safari yangu kesho asubuhi. Sawa Gosogoso. Nashukuru sana. Akasema Matayo na kukata simu. Kwa ukubwa wa swala hili ninawahitaji sana Ruby na Gosogoso. Kwa upande wangu umakini mkubwa sana unatakiwa kuanzia sasa. Hawa jamaa tayari wameshanifahamu na lazima watakuwa wananifuatilia kwani tayari nimekuwa ni mtu hatari sana kwao, akawaza Matayo. Aggrey Temba alishushwa katika gari akiwa amefungwa pingu mikononi na kufunikwa mfuko mweusi kichwani. Hakuweza kuona chochote zaidi ya kusikia milango inafunguliwa na kufungwa. Watu waliokuwa wamemshika mikono wakamkalisha katika kiti, wakamfungua pingu ambazo alikuwa amefungwa mikononi, wakaifunga mikono yake katika pingu zilizokuwa zimeunganishwa na meza. Jamani, mmekosea nini? Akauliza Aggrey, lakini hakuna aliyekuwa anamjali wala kumjibu. Kama kuna mtu kawatuma mwambieni basi anisamee, asinitese kiasi hiki. Kama kuna mtu yeyote ambaye nime... Akasema Aggrey Temba na kunaswa kofi zito. Shut up. Akasema jamaa mmoja aliyemnasa kofi. Bado alikuwa na mfuko kichwani, hakuweza hata kumuona mtu yeyote yule. Mnanipiga, nimekosea nini jamani? Niambieni tafadhali kama kuna kitu ambacho nimekosea. Niambieni kama mnahitaji fedha nitawapa tu kiasi mnachokitaka, mnachokihitaji ili tu mradi kwamba mniachie salama. Akasema Aggrey, lakini hakuna aliyekuwa amemjibu. Akasikia mlango unafungwa na chumbani mle kukawa kupo kimya. Nilifanya ujinga mkubwa sana kumwamini mtu yule aliyekuwa amepiga simu akasema kwamba ni Matayo amempata Olivia. Nilitakiwa kuweza kuwasiliana kwanza na polisi, lakini nikafuata maelekezo yake ambayo alikuwa ameyatoa, na ndio sababu ya kuweza kufika hapa nilipofika. Naamini hii yote ni michezo ya Matayo Murumbi tu. Toka mwanzo sikuwa nimemwamini kabisa, na ndio maana nilikuwa nimesita alipokuwa ameniambia kwamba anataka kunisaidia kumtafuta Olivia. Rusi ndiye ametaka yote haya kwa kumwamini haraka haraka na kukubali kumpa ruksa ya kuweza kumtafuta Olivia. Naamini Matayo ndiye ambaye amehusika katika tukio hili la kutekwa kwa Olivia, na sasa ameamua kuniteka na mimi. Nini hasa ambacho anahitaji kutoka kwetu? Shida yake ni fedha au kuna kitu kingine? Alijiuliza Aggrey Temba. Lakini anajidanganya bure yule kijana. Kwani hatafika mbali na uhalifu anaofanya. Jeshi la polisi wataendesha operation kubwa ya kuhakikisha kwamba Olivia anapatikana, na baada ya kupata taarifa kwamba na mimi pia nimetekwa nyara, msako utaongezeka zaidi na lazima tutamkamata. Yaani mpaka kesho asubuhi nitakuwa tayari nimejulikana kwamba nimetekwa, hivyo nguvu itakuwa ni kubwa zaidi ya kunitafuta mimi pamoja na Olivia. Akawaza Aggrey Temba. Devota Adolf akiwa ofisini kwake, mlango ukafunguliwa na kuingia Dennis. Karibu Dennis, akasema Devota. Madam, nimekuja huku kukupa taarifa kwamba kila kitu tayari na Aggrey yuko katika chumba E1 kama ulivyokuelekeza. Asante Dennis, kazi nzuri sana. Hakukuwa na tatizo lolote wakati wa kumchukua? Kama nilivyokuelekeza simuni kwamba hakukuwa na tatizo lolote lile. Alikuja mwenyewe hadi eneo la tukio na tukamchukua kwa wepesi sana bila hata purukushani zozote zile. Isipokuwa tu mlinzi aliyekuwa amelinda jengo lile, tumelazimika kuweza kumkata pumzi na ametupwa baharini. Good job Dennis. Unaweza kwenda sasa, lakini muwe katika utayari kwa muda wowote ule. Kunaweza kujitokeza kazi ya kufanya. Sawa madam. Akajibu Dennis na kuondoka. Devota akaelekeza macho yake katika runinga kubwa ukutani ambayo ilikuwa inaonyesha picha kutoka katika kamera zote zilizokuwa zinazunguka nyumba ile. Katika kamera za lango kuu za kuingilia ndani ya nyumba ile ziliingia gari tatu. Kaiza anarejea na miili ya wenzetu. Sikutegemea kabisa kama swala hili lingeweza kubadilika na kuwa namna hii. Tayari limekuwa ni kubwa na maisha ya watu wetu yameshakatishwa kikatili sana na huyu shetani Matayo Murumbi. Bado najiuliza amewezaje kuua watu 13? Alikuwa peke yake au kuna watu wanashirikiana nao? Alijiuliza. Mlango ukagongwa, akaingia Kaiza akamtazama Devota ambaye sura yake ilionyesha majonzi makubwa sana. Nimerejea Devota, akasema Kaiza. Niambie hali ya mlikotoka huko. Akasema Devota. Ah, ni hali ya kusikitisha sana. Karibu kikosi chote kimeteketea. Kwa inavyoonekana kwamba alikuwa anauawa kimya kimya bila kuwa na taarifa. Karibu wote wamepigwa risasi kichwani. Baada ya kufanya mauaji hayo, wauaji waliingia ndani ya nyumba kwani tumekuta mlango ukiwa uko wazi. Ilikuwa vyema kwamba tulikuwa tumewahi kuweza kumuondoa Olivia na kila kitu kilichokuwamo. Inaonekana kwamba lengo lao lilikuwa ni Olivia, akasema Kaiza. Kaiza, ni wakati wako kuweza kufahamu kuhusu Raili.
Mtu aliyefanya mauaji haya anaitwa Matayo Murumbi. Unamfahamu? Akauliza Kaiza. Nilipiga simu na rais akama nitaka nimhamishe Olivia pale Kitalu 7 haraka sana na kuondoa kila kitu, kwani kuna mtu tayari amekwisha fahamu mahala alipo Olivia. Baada ya kumhamisha Olivia, nilikwenda kuonana na rais. Akasema Devota na kumueleza Kaiza kila kitu alichokizungumza na rais. Nimeshtuka sana taarifa hii, nina wasiwasi huyu jamaa anashirikiana na mtu katika idara yetu, akasema Kaiza. Kwa nini nahisi hivyo Kaiza? Mpango huu ulikuwa ni wa siri sana. Devota, hainiingia akilini huyu jamaa agundue kuhusu mpango huu wa siri kama hana mtu ambaye alikuwa ameshirikiana naye ndani ya idara yetu, akasema Kaiza. Hicho unachokisema kinawezekana Kaiza. Hata mimi mwenyewe nimekuwa nina mawazo kama hayo hayo. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya rais ni kwamba Matayo aliweza kugundua mahali alipo Olivia kutokana na zile namba ambazo Olivia alitupa tuzipige na mifumo yetu yote ikajifunga. Matayo alimueleza Agrey kwamba namba zile alizokuwa amempa Olivia ni program maalum ambayo ingemwezesha kuweza kujua mahali aliko Olivia pindi ambapo atakuwa amepiga, na sisi tukazipiga tu bila hata kuchukua tahadhari yoyote. Hivyo Matayo akagundua mahala namba zile zilikuwa zimepigwa. Haya ni maneno ya Matayo, japo siamini sana katika programu hiyo, lakini tutafahamu tu kila kitu pale tutakapokuwa tumemtia mikono. Akanyamaza Devota, simu yake ikaita, akachukua na mpigaji alikuwa ni Dr. Evans. Rais anapiga. Akasema Devota na kupokea ile simu. Mheshimiwa Rais, akasema Devota. Devota, mnaendeleaje? Tunaendelea vyema tu Mheshimiwa Rais, miili ya P3 unit imewasili muda si mrefu. Akasema Devota. Devota, nimezungumza na Lucy Temba hapa muda mfupi uliopita, akanipa taarifa kwamba Agrey ametekwa na watu wasiojulikana. Nikamhakikishia kwamba lazima aliyefanya hivyo ni Matayo Murumbi. Nimeomba kesho saidiane na sisi katika mpango wetu wa kumpata Matayo. Andaa kikosi cha watu watano au zaidi waende nyumbani kwa Agrey kesho asubuhi. Rusi atampigia simu Matayo na kumtaka waonane, na akifika pale nyumbani kwa Rusi hakikisheni kwamba mmemkamata Matayo. Nimewapeni njia rahisi ya kuweza kabisa kumpata Matayo. Baada ya kumkamata, mpelekeni kitalu namba 1, hakikisheni kwamba anahojiwa na aeleze kila kitu. Sitaki tena kusikia kwamba eti imeshindwa kumkamata Matayo Murumbi. Hii nafasi ya dhahabu imepatikana, hebu itumieni vyema kabisa, akasema Dr. Evans. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii kubwa ambayo tulioipata. Ninakuahidi kwamba hatutafanya kosa na lazima Matayo atapatikana tu, akasema Devota. Je, vipi kuhusu Olivia, mmekwishaanza kumfanyia mahojiano? Tunajipanga ili tuanze kazi, nitakupa mrejesho kile tutakachokipata, akasema Devota. Devota, nasisitiza tena umakini mkubwa katika swala hili. Tulichokifanya kumteka Olivia na babake ni siri kubwa sana, lakini tayari kuna mtu ambaye amekwisha ifahamu, hivyo lazima kwa namna yoyote ile tumtie mikononi mwetu ili kuendelea kuhakikisha kwamba siri yetu inabaki salama na mpango wetu wa siri unabaki kwa mpango wa siri. Endapo kama tutashindwa kumdhibiti Matayo, tutajiweka katika mazingira magumu sana. Dhumuni la kuanzisha idara hii ni kushughulika na mambo ambayo idara nyingine za ulinzi na usalama wa nchi haziwezi kuyaona. Kwa sasa Matayo Murumbi ni hatari sana kwa usalama wa nchi. Hivyo fanyeni kazi yenu kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama. Kilichotokea Kitalu 7 sitaki kukisikia tena. Maelezo ya Matayo yanaonyesha kwamba ni mtu hatari, hivyo mnapokuwa mnakwenda kukabiliana naye, hakikisheni mnakuwa na kikosi kilichokamilika chenye watu wenye uwezo wa hali ya juu sana. P3 unit ni kikosi kilichopata mafunzo ya hali ya juu sana, lakini jana wameuawa kama kuku. Imeniumiza sana. Ni gharama kubwa ambayo imetumika kuweza kuwapatia mafunzo, lakini wanakufa kifo ambacho naweza kusema kwamba ni kifo cha aibu. Iliwezekanaje mtu mmoja akawashinda watu 13 na wote wana silaha kali? Sitaki kabisa jambo kama hilo lijitokeze tena, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nimekuelewa na nakuhakikishia kwamba hakutakuwa na uzembe wote. Tunaipa uzito mkubwa sana operation hii. Good. Nipeni taarifa baadaye mtakachokuwa mmekipata kwa Olivia. Devota, nataka mpate taarifa zote ambazo tunazozihitaji kutoka kwa Olivia. Nilikupa idara hiyo uiongoze kwa sababu ninakuamini kwamba unao uwezo wa kuweza kuongoza idara kama hiyo. Nataka Olivia aongee na aseme kila kitu. Don't be soft on her, make her talk. Akimaanisha kwamba usiwe mrahisi kwake, hakikisha anaongea. Akasema Dr. Evans na kukata simu. Devota akamueleza Kaiza kile ambacho ameelezwa na rais. Kwa mpango huu tayari naiona picha ya huyo Matayo mikononi mwetu. Nitaandaa kikosi kidogo lakini kizito, na Matayo hataweza kufanya chochote kile. Hesabu ile kwamba limekwisha, Devota. Kaiza, endapo kama tutamkosa Matayo safari hii, rais hatakuweza kutuvumilia tena. Kuna uwezekano mkubwa atatafuta watu wengine wa kuchukua nafasi zetu.
Kaiza, bado nahitaji kazi. Hivyo basi nakuomba sana ufanye kila lililo ndani ya uwezo wako kuhakikisha Matayo Mulumbi anapatikana kesho. Tukimpata Matayo hakutakuwa na kitu cha kuweza kuhofia tena, lakini kama tukimkosa tutakuwa tumejiweka katika nafasi mbaya. Kwanza kama idara, na pili rais hatatuamini tena. Akasema Devota. Nimekuelewa Devota. Naomba nikutoe hofu kwamba Matayo Mulumbi ana muda mfupi sana kutoka sasa hivi kabla ya kutoa mikononi mwetu, akasema Kaiza. Good. Ni wakati sasa wa kuweza kumhoji Olivia. Nitaifanya shughuli hiyo mimi mwenyewe. Agri Temba tayari amekwisha fikishwa hapa, yuko E1. Kabla mapumziko lazima tu tumeshapata kila taarifa tunayohitaji kutoka kwa Olivia. Tonight she must talk, akasema Devota. Devota, kwa nini usinipe mimi nafasi hii ya kuweza kumhoji na kuhakikishia lazima atafunga kila kitu? Akasema Kaiza. Maneno aliyonieleza Dr. Evans usiku huo yamenikumbusha mimi ni nani, hadi akaniteua kuwa mkurugenzi wa idara hii muhimu kabisa. Alinichagua kutokana na uwezo wangu mkubwa niliokuwa nao, lakini katika sakata hili ninaonekanika kupwaya hadi akaamua kunikumbusha majukumu yangu. Leo nitamuonyesha Olivia kwa nini nilikuwa naaminiwa na rais akanichagua kuongoza idara hii. Akawaza Devota na kuchukua simu akapiga. Cindy, shughulikia miili yote ambayo imeletwa ihifadhiwe katika kontena lile maalum lenye baridi hadi tutakapomaliza shughuli yetu. Akasema Devota na kutoka mle katika ofisi yake akiwa na Kaiza, wakaenda katika chumba kimoja kilichokuwa na kompyuta tatu. Olivia akaonekanika kupitia moja ya kompyuta akiwa amefungwa katika kiti. Devota akamtazama kwa hasira alafu akasema, "It is time. Hakuna muda wa kupoteza." Akatoka ndani ya chumba kile akaenda katika chumba alimokuwa amefungwa Olivia, akapitisha hadi katika mlango akaufungua akaingia ndani. Chumba kilikuwa cheupe na Olivia alikuwa amefungwa mikono kwa nyuma katika kiti. Mbele yake kulikuwa kuna meza na viti viwili. Devota akavuta kiti na kuketi. "Hello Olivia," akasema Devota, na kwa mbali akatabasamu na vishimo vikaonekanika katika mashavu yake. Olivia akamtazama, hakusema kitu. "Olivia, I'm back again," akasema tena Devota na kuendelea kumtazama Olivia. Mazungumzo yetu ya awali hayakumalizika vizuri na safari hii hapa nimekuja kumaliza mazungumzo yetu. Sikuwa nimejitambulisha kwako pale awali, naitwa Devota Adolf, ni mkurugenzi wa idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba nchi inakuwa iko salama. Tunashughulika na mambo yale yaliyofichika kabisa ambayo ni hatari sana kwa usalama wa nchi. Akasema Devota na kumtazama Olivia kwa sekunde kadhaa, alafu akasema, niliaminiwa na kupewa kuiongoza idara nyeti kama hii, nikiwa mwanamke wa kwanza kabisa kuongoza idara nyeti kama hii hapa nchini. Unadhani kwamba kwa nini nilikuwa nimeaminiwa na kupewa idara hii ili niweze kuiongoza? Akauliza, lakini Olivia hakumjibu kitu. Nitakupa jibu. They call me a female devil, yani shetani wa kike. Naitwa hivyo kutokana na ujasiri wangu na kutoogopa kitu au mtu yoyote yule. Ninapokuwa katika kutekeleza majukumu yangu ya ulinzi wa nchi, sisiti kutoa roho ya mtu, na ndio maana nikaitwa shetani wa kike. Usione sura yangu ikitabasamu, lakini mimi ni mkali, ni mkatili mno. Kwa kukupa mfano tu, nilimuua kaka yangu ambaye ndiye ndugu yangu wa pekee aliyekuwa amebaki baada ya kujiunga na makundi ya uhalifu. Sikusita kuondoa uhai wake. Nataka upate picha kama niliweza kuondoa uhai wa kaka yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja, nitashindwa kukata kichwa wewe? Nitashindwaje kutekeleza familia yako yote? Devota alipotaja familia Dr. Olivia akamtazama kwa hasira sana na kuoja, usithubutu kuigusa familia yangu. Taratibu Olivia, sijasema kwamba nitaiteketeza familia yako bwana, lakini endapo kama italazimu kufanya hivyo, sintasita kuwateketeza mmoja baada ya mwingine, huku ukishuhudia mwenyewe. Sitaki tufikie huko, nataka tu tuzungumze tumalize haya mambo bila hata kufungua ukurasa mpya. Nataka kuzungumza na wewe kwa amani kabisa, na ukinipa ushirikiano na kuahidi Olivia, nitakuacha huru kabisa. Nini hasa ambacho nakitafuta kutoka kwangu? Akauliza Dr. Olivia. Rais ameshaeleza kila kitu ambacho ulichokuwa umemueleza kuhusu mahusiano yako na IS na kila kitu ambacho tulichokifanya. Sikumueleza chochote kile kuhusu mimi na IS. Nilichomueleza ni kwamba ni kweli nilikwenda Kinshasa kuonana na Saif Ali Hamsin, lakini sikumueleza kwa nini. Unafahamu kama Saif Ali Hamsin ni mmoja kati ya watu muhimu sana katika mtandao wa IS? Ndio nafahamu, akajibu Olivia. Kama ulifahamu yule kwamba ni mtu hatari kabisa, kwa nini sasa ukaenda kukutana naye Kinshasa? Are you one of them? Akauliza Devota. What if I'm one of them? Akauliza Dr. Olivia. IS ni kikundi cha kigaidi ambacho kimekuwa kikipigwa vita duniani kote.
Wamekuwa wakifanya mashambulio ya kigaidi sehemu mbalimbali duniani na kuua watu wasiokuwa na hatia. Kwa sasa hivi IS wameanza kujipenyeza barani Afrika na kutaka kuotesha mizizi yao Tanzania, jambo ambalo katu hatuwezi kulikubali. Hivyo kama wewe ni mmoja wao, basi jihesabu kwamba wewe ni adui yetu na utaeleza kila kitu kuhusiana na mikakati yao ya kikundi hicho. Na kabla Devota hajamaliza, Dr. Olivia akamkatisha. Hey, let's make this short. Akimaanisha tufupishe mada. Huwezi kuniogopesha. Ulisema rais amekueleza kila kitu ambacho nilichokizungumza naye. Hii inanipa picha kwamba wewe na rais ni watu wa karibu sana. Nataka kufahamu kweli Edgar Kaka. Olivia, nani ambaye amekuaminisha kwamba Edgar Kaka yuko hai? Nani ambaye amekutuma uanzishe kashfa kama hii? Nini hasa malengo yenu? Ni moja kati ya mipango ya IS kutaka kuleta machafuko hapa nchini? Akauliza Devota. Nimekwisha muonya rais kwamba kama asipoeleza mahala alipo Edgar Kaka, mwanae atakufa. Amechoma sindano yenye virusi yule. Na mwenye dawa ya kuweza kumponya ni mimi mwenyewe ambaye nimevitengeneza virusi hivyo. Kwa hiyo msisitize kwamba ninamtaka Edgar Kaka, ama sivyo atampoteza mwanae na hii itaendelea kwa familia yake yote hadi pale atakapokuwa ameeleza wapi alipo Edgar Kaka. Olivia, kwa nini unafanya hivyo kwa nchi yako mwenyewe? Wamekupa nini watu ambao unaoshirikiana nao kiasi cha kukubali kutumika namna hii? Akauliza Devota. Nileta tafadhali watu ambao unashirikiana nao ni akina nani? Akasema Devota. Devota, nimekwisha kuambia kwamba unapoteza muda wako bure. Siwezi kabisa kukueleza chochote kile. Mtu ninayeweza kuzungumza naye hapa ni rais pekee. Ninaamini kwamba lazima atakuja kwangu akilia na atanieleza mahala alipo Edgar Kaka. Olivia, nasema kwa mara ya mwisho, Edgar Kaka amekwisha kufariki dunia miaka 3 iliyopita. Hayupo tena duniani. Unachoweza kukipata ni mifupa yake tu. Ondoa ujinga kichwani mwako kwamba Edgar yupo hai. Muda wa mzaha umekwisha. Sasa nataka unieleze nini hasa sababu ya wewe kwenda kukutana na Saif Ali-Hamsin mjini Kinshasa. Mazungumzo yetu rasmi yataanzia hapo, akasema Devota. Devota, nimekwambia siwezi kuzungumza chochote kile na mtu kama wewe. Naweza kuzungumza naye hapa ni rais peke yake. Wewe ni mtu mdogo sana kuzungumza na mimi, akasema Dr. Olivia. Olivia, wewe ni mwanamke mwenzangu, nastahili kabisa nikufanyie ukatili. Sitaki kutumia nguvu kukulazimisha uongee, lakini kwa kuwa umeonyesha kwamba hauko tayari kwa mazungumzo ya amani, basi tutafungua kurasa mpya, akasema Devota, na kufungua moja kati ya kabati jeupe, akatoa kisanduku cheupe akakiweka mezani, akafungua na kutoa vitu mbalimbali akaviweka mezani. Akachukua kisu kikali na kumsogelea Olivia. Olivia, nilikwambia muda wa mzao umekwisha na sasa nataka ufungue kabla sijaanza kukuharibu. Umekwenda Kinshasa kukutana na Saif Ali-Hamsin ambaye anatumiwa na IS kusajili vijana wanaokwenda kupatiwa mafunzo ya ugaidi na kupeleka katika sehemu mbalimbali duniani kupambana. Kama haitoshi, tumekukuta una mawasiliano na Saidi Omar ambaye anatajwa kama mfadhili mkubwa wa kikundi cha IS. Ukaribu huu na watu wa IS unatufanya tuamini kwamba unashirikiana nao. Nataka unieleze mipango yenu yote mliopanga kuitekeleza hapa nchini Tanzania, akasema Devota, na Olivia hakumjibu chochote, alikuwa kimya akimtazama. Olivia, umesikia nilichokuuliza? Akasema Devota. Nimekwambia siwezi kuzungumza. Kabla Devota hajamalizia sentensi yake, Devota akakizamisha kisu katika paja la Olivia. Kilichoendelea msikilizaji, tukutane katika sehemu ijayo. Tunaanza kwanza kumpika Olivia mwenyewe, asiposema tunamleta mzee pale. Tunaanza kumpika na mzee mbele ya macho yake. Atasema hatasema. Murumbi Matayo atafikia wapi katika mchakato wake kumtafuta Olivia? Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka kujua msikilizaji. Kama Mulumbi akifanikiwa kumwokoa Olivia, IS watamtaka Olivia. Je, vipi kama Olivia akiamua kukaa na Mulumbi? Maana kama akikaa upande wa Mulumbi, Mulumbi atakuwa ametangaza vita na IS. IS ni kikosi chenye nguvu sana. Akitangaza vita na IS, nini kitakachokuja kutokea msikilizaji? Hapo ndio movie itakapokuwepo. Kwa hiyo ni kwamba Mulumbi anaingia kwenye vita na watu wawili, serikali na kikosi cha IS, kama akitaka kumpata Olivia wewe upande wake na kumsaidia Olivia aliyetoka kwenye matatizo. Kumbuka Olivia kuwepo IS ni tatizo, kuwepo serikalini pia ni tatizo. Nini kitakachokuwa? Hii ilikuwa sehemu ya 12 msikilizaji. 13 tutakuwa na majibu. Tukutane huko kuendelea kujua nini kiliendelea katika simulizi tamu kweli kweli, na burudani itazidi kusonga mbele. Tukutane sehemu ya 13.